Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio tupitia tumekutana kwa nafasi zote ambazo hatuendi kwa mitandao ya kijamii. Tupo na Mama Dangote, boss kama bosi. Licha kuna watu ambao wanazusha habari nyingi mtandaoni, watu wanaleta habari za uongo uongo kwenye mitandao ya kijamii. Kuna voice note iliweza kusikia kwa Mange Kimambi kwamba Uncle Shamte na ile familia kwa sasa imeishia hapo tena, hawapo pamoja. Lakini sasa Mama Dangote yeye anakwambia ni majungu tu ya watu hayo, watu wanaongea, wanachafua hivi na hivi na vile, lakini wao wako fresh kabisa na maisha yanaendelea kama kawaida. Watu wanaenjoy. Watu walizusha pia Zuchu na Mondi wameachana, lakini wako wote wako fresh na maisha yanaenda kama kawaida. Kwa hiyo yale yote ambayo yanakuwa yanaongelewa na watu ni unafiki na uzushi wa kijinga. Wao wako fresh, wanaishi maisha yao na hakuna yeyote wa kuja kuwatenganisha. Lakini mimi pia ni miongoni mwa watu ambao nitaka kuamini zile kauli za kwamba Uncle Shamte na Mama Dangote hawako sawa tena, kwa sababu ukiangalia sasa hivi Uncle Shamte kiukweli haonekani mara kwa mara akiwa na Mama Dangote. Yaani sasa hivi haonekani mara kwa mara, tofauti na zamani. Labda ameamua kubadilisha tu system ya maisha, lakini huenda pia lisemwalo lipo, watakuwa wameshakosana. Mama Dangote bana ameweza kuposti picha hapa, picha kama nne hivi, siku ile ambayo ilikuwa ni event ya Esma walipokuwa wakienjoy kabisa kusherehekea siku yake kumbukumbu ya kuzaliwa, na kaja kaandika kijembe hapa kwa watu ambao wanapenda kuzusha maneno, watu ambao wanapenda kuleta habari za uongo uongo kwao, kwamba mara familia ya Mama Dangote na roho mbaya, wale watu hawathamini wenzao, wanajikuta wao ndo kila kitu. Mama Dangote amekuja kuwajibu hapa kwa kuandika caption moja makini kabisa, caption ambayo imenyoka, akiwaambia kwamba Mama Dangote ameweza kusema kwamba majungu kwetu ni mwiko. Majungu kwetu ni mwiko. Familia yetu ni ya upendo sana. Familia yetu ni ya upendo sana. Esma Platnumz, Idi Santos, Ricardo Momo, Haji Manara pamoja na Zuchu. Familia yetu ni ya upendo mno. Lakini wadau wakajitokeza hapa wakaanza kumuuliza Mama Dangote, mbona Uncle Shamte hatumuoni? Umewataja wengine wote lakini Uncle Shamte haonekani, kulikoni jamani? Yuko wapi siku hizi? Uncle Shamte yuko wapi siku hizi? Kaenda wapi na anafanya nini? Unasema kwamba Zuchu akamwambia kwamba tulienjoy boss, tulienjoy sana. Wasema nimezoom meno ya dash dash au basi. Wasema ila huyu Manara na meno yake ya njano, mtoto wa watu ana haki ya kumkimbia. Watu wana mambo kweli kweli. Wasema kwamba Mama Dangote, mimi nakupenda tu hivyo hivyo. Waache wanaosema kwamba wewe una roho mbaya waseme. Mwenyezi Mungu ukupi vyote, huwezi kupendwa na kila mmoja. Akikupenda Allah inatosha, wengine wacha waongee wanaojisikia kuongea. Mwenyezi Mungu ameshakubariki mama, una pesa, una kila kitu. Awabariki familia yako, aendelee kuwalinda mkadumu katika upendo. Hilo tu ndo nakuombea mamangu kipenzi. Wasema ila Mama Dangote ana nywele nzuri, si alinyoa juzi tu, ona sasa zimeshakuwa nyingi tena, lakini wengine nywele zetu huwa hata hazikui jamani. Wasema kwamba anamtagi Uncle Shamte, anamtagi Uncle Shamte jamani, mjue. Wasema kwamba hivi Queen Darleen yuko wapi siku hizi? Haonekani kabisa. Uncle Shamte, Queen Darleen hawaonekani pamoja na Lavalava. Watu ambao hawaonekani walikuwa ni watu wa Wasafi, watu ambao walikuwa karibu na kina Diamond Platnumz ni Uncle Shamte, Queen Darleen pamoja na Lavalava. Wote hawa hawaonekani. Sijui wana issue gani, sijui wako wapi, au wameshaamua kujitoa tu kimya kimya. Unajua kuna mtu anaamua kumove kimya kimya pasipo kuanza kujitangaza kwa watu, mara nimekusana nani, nimefanya kile hiki, amna, anaamua kuondoka kimya kimya. Wasema mama, jana ulivaa nguo mbili zamani. Mbona Queen sijamuona jamani, au umeshamtenga? Wasema kwamba pamoja na heavy filter lakini semaji still ako na meno ya njano tu. Yaani kiukweli Manara na meno mabaya sana. Wasema mbona Shamte hayuko tena jamani, haonekani, shida ni nini? Wasema kwamba mbona RJ the DJ hajatagiwa jamani? Wasema mbona umesahau kumtagi na Uncle Shamte? Mashallah, mnapendana sana mama yangu. Wasema sana Mungu awaepushe na mahasidi Mama D. Wasema sema mkwe nawe jamani, Zuu ni mzuri kweli kweli. Wanaume weusi watamu jamani, kama haupo kwenye group basi karibu ujiunge uone wanaume weusi walivyo watamu. Wasema mbona sijamuona Uncle Shamte mama, au ni kweli imeshaachana?
Tunataka tujue umeshaachana na Uncle Shamte. Wasema Manara meno ya njano but why jamani, ina maana tajiri mzima kusafisha meno pia unashindwa. Ndio Rushaina akaenda mbio, hata mie nisingeweza kuvumilia. Mtu anayependa sex kila saa alafu meno yake ya njano, hapana, nisingeweza kuvumilia kabisa. Siwezi kuvumilia hata siku moja. Siwezi kuvumilia hata siku moja. Wasema mashallah, Allah akupe urefu, umri mrefu mama yetu, I love you sana. Sema wewe mama, mimi nikushauri kama una pesa za kutosha, bora ufungue nguo go usaidie wanawake wenzio na wewe upate baraka kuliko kufanya vitu vya kuwafurahisha watu. Hizo pesa zina wakati zinakuja kuisha. Fanya kitu ambacho Mungu atakulipia mara mbili. Mungu atakulipia mara mbili. Wasema kwamba Mama Dangote nakupenda, nakupenda sana, nakupenda mno siku zote. Nakupenda sana mamangu. Wewe ni mtu ambaye unajielewa sana. Na kuappreciate siku zote na sijawahi kupata like hata moja kwa sababu ya Mama Dangote. Naombeni jamani like moja. Hizo like mnazipelekaga wapi jamani? Na mimi nianze kuomba jamani. Hizi like hizi zinaonekana kidogo zinauzika. Kwa sababu naona watu wengi kama jamani, mimi wa kwanza kuangalia video ya Diamond, naombeni like zenu. Sio zinaendaga wapi? Wanasema kwamba jamani, hii familia ina upendo kweli, lakini Uncle Shamte yuko wapi? Wanasema kwamba ila Manara anashindwaje kwenda kumuona daktari wa meno jamani, akamsafisha mpaka anakuwa wa hivyo. Aende kwa daktari wa meno amsafishe, asijiachanize kiasi hiko jamani, hapendezi kabisa. Angejua anakuwa wa obvious sana. Kwa sababu wanaopenda video za jamani, mawakala wa shetani wakiwa kazini. Hii video naambiwa wanaopenda video za kusagana jamani. Wasema kwamba jamani, jamani wale wa kadi za mialiko, okay, matangazo. Wasema kwamba mimi jamani kuolewa na Manara, hawa watoto wana roho ngumu sana. Yaani wanawake wazuri alafu wanaolewa na Haji Manara, alafu yuko hivyo, meno yake hata haswaki, yani hajijali, alafu na wewe unafurahia kabisa umeolewa na mwanaume. Mimi Mungu atanisamehe kwa kweli kwa hili. Mungu anisamehe kwa hili, na aliongea kutoka moyoni, siwezi kuolewa na Haji Manara. Wanasema kwamba nakupenda tu wewe, nakupenda tu mamangu, Mama Dangote, kipenzi cha Watanzania, tunakupenda siku zote. Bwana, wewe sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini hapo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unakusimamisha kwa subscribe na kila mara kingine unagusa mara moja, maana yake tunakuwa turn on notification, so kila ninapopostia basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye ndapo Mola akijalia. Mimi ni Tokeli, Mr Update wako wa kila siku. Ciao.